Ndio, tumerejea mtazamaji wa Channel 10 na tulikueleza kwamba tutakuwa na mgeni hapa ndani ya studio na tuna jambo kubwa la kuweza kuzungumza asubuhi hii, na kiukweli ameshaketi na anyway, tuko na Dr. Daniela John, Dr. Daniela John, kumradhi, Dr. Daniela John ambaye ni afisa utabibu na tunazungumzia shinikizo la juu la damu na namna ya kulikabili shinikizo la juu la damu. Najua watu tunasikiaga tu hivi vitu, amepata shinikizo si la damu, amepata shinikizo la juu la damu, lakini kimsingi huwa hatufahamu labda shinikizo la juu la damu ni nini. Sasa Dr. Daniela yuko hapa ameketi, atatueleza nini maana ya shinikizo la juu la damu na linampata mtu wa namna gani, lakini nini visababishi. Mimi nitatamani sana niweze kufahamu na namna gani tunaweza tukakabiliana nao. Dokta, karibu sana.
Asante.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa. Jana tulivyopata ile jioni jioni kwamba atakuwepo Dr. Daniela hapa kwa ajili ya kuzungumzia shinikizo la juu la damu, kukawa na mjadala mrefu sana pale.
Mm.
Nani aanze kupima, nani atakuja na vipimo. Huyu akasema atakuja na vipimo. Ndio shughuli ilipoanzia pale. Nani aanze kupima? Kwa nini umemwambia aje na vipimo? Kwa hiyo lakini yote kwa yote ilikuwa ni jambo tu zuri la kufurahia uwepo wako. Karibu sana.
Kwanza kwa mtazamo kama huo tu unaweza ukaizungumziaje katika jamii?
Asante. Ndiyo. Ah, sitaki kukupa pressure kwanza, tuliza pressure, sawa?
Ehe. Ni.
Shinikizo la damu kwa ufupi na kwa lugha nyepesi kabisa tunasema ni ugonjwa uendelevu.
Mm. Mm.
Utaendelea vizuri au utaendelea vibaya ni wewe kuchagua sasa. Lazima ujue kwamba nitaendelea vizuri au nitaendelea vibaya ni vipi, mtindo wako wa maisha ukoje, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishaangalia pressure, wewe unatakiwa ujue kwamba huu ni ugonjwa. Ni ugonjwa ambaye leo nitakunywa dawa, nitaendelea kunywa dawa.
Mm.
Sio kwamba leo nakunywa dawa naacha. Ndio maana kwa lugha nyepesi, ugonjwa wa pressure au shinikizo la damu, sawa, ni ugonjwa mwendelevu.
Mm.
Kwa hiyo unaendeleaje?
Mm.
Sasa hapa ndo tutaendelea kuongea kwamba naendeleaje kwa kujua ugonjwa wa pressure unafanyaje kazi.
Mhm.
Labda utuambie kwanza sababu za tatizo hili ni nini, na tumeshuhudia ama tumekuwa tukiwasikia nyinyi wataalamu wa afya mkizungumzia kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la sisi binadamu kuendelea kupata hili tatizo.
Mm-hmm. Ndiyo. Yes.
Nini hasa imekuwa?
Ni kweli kabisa. Mtazamo wa zamani tulikuwaga tumezoea kwamba pressure ni ugonjwa wa wazee ndo anapata, unaanzaje?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba pressure inaweza ikamtokea mtu yoyote, sio wazee wala sio vijana.
Mm. Mm.
Na kadri muda unavyoenda vijana ndo wameanza kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa stress au msonono wa mawazo.
Mm.
Sawa, watu wanapata stress mbalimbali, wanawaza vitu vingi sana sana. Umenielewa?
Mm.
Wanakula chumvi kupindukia. Umenielewa? Au unaongeza chumvi kidogo chips, ongeza chumvi kidogo, sawa?
Mm.
Ile kula chumvi mara kwa mara pia inaleta shida. Umenielewa? Unaweza kawa pia umerithi kwenye familia upande wa baba au mama, wote wana tatizo la pressure.
Okay. Kwa pia inarithi ukiwa umezaliwa katika familia ambayo kuna mtu anaye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ni rahisi sana.
Na labda kimaisha ya kawaida unafikiri licha ya huu msongo wa mawazo, vipi kuhusiana na mwenendo wetu wa ulaji na maisha kwa ujumla?
Yaani au mtindo wa maisha.
Mtindo wa maisha, yes.
Mtindo wa maisha umechangia sana. Zamani wazee wetu walikuwa wanakula sijui magimbi,
Mm.
Vyakula vya asili.
wanakula miogo ya kuchemsha. Sasa hivi tunapenda kukaanga chipsi, tunakaanga na mafuta. Sasa ile inachangia. Au saa ingine tunapenda kulewa sana kupindukia, kuvuta bangi kupindukia, na sasa hivi imekuwa kama mtindo wetu wa maisha.
Mm.
Tunaenda club, tuna enjoy, sawa, lakini shisha, sawa, lakini siwezi nikasema kwamba hiyo tu ndo inasababisha.
Shisha. Mm.
Ni vitu mbalimbali vinasababisha na kila binadamu yuko tofauti. Leo wewe unaweza ukapata pressure kwa sababu ya kurithi. Mwenzako anaweza akawa anakunywa na leo na asipate. Na akawa anavuta sigara na asipate. Kwa hiyo pressure inamtokea mtu yoyote muda wowote. Anaweza pia akawa amepata taarifa, jinsi alivyopokea ile taarifa.
Mm.
Kwa sababu gani? Pressure ukishajua kwamba ni ile nguvu inavyopita ile ukuta wa mshipa.
Mm.
Ni kwa kasi au kwa kiasi.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema kuna shinikizo la kupanda juu na kushuka.
Mm.
Kushuka chini.
Yeah.
Okay. Kwa linaweza likapanda kwa sababu gani na inaweza ikashuka kwa sababu gani?
Aha.
Yeah.
Kupanda linaweza kusababisha niyo kama nilivyoongea kuhusu chumvi, sawa, kuhusu mtindo wa maisha, stress, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kushuka inaweza katokea kwa mama wajawazito mara kwa mara, na hii mara nyingi inawapata sana wamama, hawajala vizuri, hawajanywa maji vizuri, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pressure inashuka.
Mm.
Na mwingine karithi tu au amezaliwa, pressure inashuka.
Mm. Okay.
Mm. Sasa kumekuwa na tabia wengi wanakuja kushtuka wana shinikizo la juu la damu dakika, tuseme dakika za majeruhi.
Mm.
Naweza nikaja kwa ajili ya tatizo lingine. Pale unaponipima, tena unasikia mtu anauliza ulikuja na nani? Yaani kwamba pressure iko juu sana.
Ndio.
Nini sasa ungeiambia jamii yetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaratibu wa kupima hizi pressure zetu ili tuweze kujua tuko vizuri?
Yaani kwa sasa hivi ni vizuri sana tupime au kuwa nayo tu hata sehemu ya kazi.
Mm.
Usiogope hii mashine.
Mm.
Mm.
Kujipima unajua mapema kwamba unashughulikiaje. Na kama hapo mwanzo unakumbuka nilikwambia kwamba pressure ni ugonjwa uendelevu.
Mm.
Unaendeleaje?
Mm.
Unaendelea kwa kupima mara kwa mara, sawa?
Mm.
Kwenye hali ambayo umetulia. Kuna wengine wakija tu hospitali pressure zinapanda kwa sababu wanaogopa,
Mm.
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 sawa?
Mm.
Na ndio maana hata madaktari wanasemaga kwamba hii ni white coat. Yaani kwamba nimevaa koti jeupe umeniona, nimevaa stethoscope yangu
Mm.
Mm.
umeniona, ukaogopa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile kuogopa tu pressure inapanda. Na pressure ukishagundulika mara kwa mara unapima. Kwa kadri ya wiki 2 unaangalia pressure yangu inaendeleaje? Sawa?
Mm.
Hapo tukishaona kwamba yani pressure yako imezidi, sawa? Na kuzidi inakuwaje? Kwa juu kuna pressure ya juu na ya chini, sawa? Ya juu kikawaida inatakiwa iwe 128.
Mm.
Ya chini inatakiwa iwe 84. Sawa?
Mm.
Mm.
Hiyo ndo kwa hali ya mtu kawaida.
Mm.
Sasa ile ya juu si 128.
Mm.
Ikizidi 140, 141 kuendelea, ndo pressure inakuwa juu.
Du.
Sawa? Na chini inatakiwa zaidi ya 90.
Mm.
Ndo pressure tunasema inakuwa nini? Juu.
Mm.
Pressure ikiwa chini, mara nyingi ile pale inakuwa chini ya 90. Silikuwa 128, kwa inakuwa 90.
Mm.
Na huku chini si 84, inakuwa kuanzia 60.
Mm.
Kwa hiyo pale pressure inaanza kushuka.
Kushuka.
Na ukija hospitali hapo utawekewa maji drip, tutakuongezea drip tu itakaa vizuri.
Mhm.
Sasa hao wakaniambia inawezekana ukawa unatembea tu umekuja ofisini wakakupima tu ukaonekana una shida ukapelekwa hospitali hapo hapo, wakati hujisikii ugonjwa, hujisikii kuumwa, inatokea hiyo.
So, mhm. Eh, hebu labda daktari atugusie, kuna dalili zozote mtu anaweza
Ndio.
Mm.
akazisikia kama ana pressure?
Mm.
Yaani ni muhimu sana kujua kuhusu pressure mwanzoni.
Mm.
Kwa sababu pressure saa nyingine haina dalili.
Mm.
Mm.
Ikija dalili ujue kwamba madhara yameshaanza kuonekana.
Mm.
Sawa? Wengine wanasikia ganzi miguuni na
Mm.
Mm.
mkono, wengine wanavimba miguu, wanavimba uso, ujue kuna tatizo la figo, wengine sukari kimepanda, sawa?
Mm.
Ndio wanakuja kujua kwamba na tatizo la pressure.
Pressure.
Lakini pressure mwanzoni kabisa haina dalili. Kwa hiyo wewe unaweza usijijue, na ndio maana wengi wanakataa hii hali kwamba mimi na tatizo la pressure.
Mm.
Hapana, ni leo tu daktari, ni leo tu. Lakini kadri, ndio maana namwambia huu ni ugonjwa uendelevu, unaendeleaje? Wewe unachagua nitaendelea hivi, sawa?
Mm.
Kwa sababu najijua kwamba nimepimwa pressure ninayo. Endelea kupima mara kwa mara. Ukiamka ile asubuhi umetoka kulala ukajipima, hiyo ni hali ya utulivu kabisa.
Mm.
Ukakuta pressure kwa wiki 2 bado iko juu. Kubaliana, njoo. Na sasa hivi hospitali zimerahisisha sana.
Mm.
Sasa hizi hospitali za serikali zimehakikisha kwamba kila mtu anapata huduma ya kupimwa pressure.
Mhm.
Na saa nyingine tunaenda hata kwenye sehemu mbalimbali kuwapima pressure. Sawa, kazini wa watu tunachukuliwa, tunapima watu pressure ili wajue wanaendeleaje.
Mm. Mm.
Kwa sababu mabosi wetu wanaanguka tu ghafla. Hujawahi kusikia mtu
Mm.
Mm.
ameanguka ghafla?
Mm.
Je, haya ameanguka, tatizo lilikuwa nini? Ukiangalia pressure.
Mm.
Na saa nyingine pressure ya kupanda wengi mnaweza mkaiogopa, Lakini kuliko presha ya kushuka, ya kushuka ndo inayotisha zaidi.
Mm.
Kwa sababu ikishuka hamna kitu, yani unaanguka chini unakufa. Ikipanda italeta maradhi mengine, mara figo, mara nini, lakini tutaiona, tutajua ya kusaidia. Lakini pressure ya kushuka ndo hizi ambazo wengi wanaanguka na
Mm.
Anaishia moja kwa moja.
imeishia hapo. Yes.
Ya kupanda wakati mwingine ndio inaleta stroke pia, kiharusi.
Yes, kiharusi ndio.
Nilikuwa nataka uzungumzie daktari mapokeo. Wewe umeshakutana na wengi ambao unawapima, unakuta amekuja mama mtu mzima kama mimi, unampima, hajui kama alikuwa na pressure, dakika hiyo unamwambia bwana mama wewe una pressure na iko juu sana. Mapokeo mara nyingi yamekuwaje? Na baada ya mapokeo kwenye matumizi ya dawa, mimi ni shuhuda, nishai kuona baadhi ya watu ambao nawafahamu wamepimwa wakakutwa hivyo, lakini mtu anakuambia hapana, ngoja kwanza nione, inawezekana itaisha. Unaona? Mapokeo mara nyingi yamekuwa yanakuwaje unapotoa hizo taarifa kwa mtu?
Yaani kwa hali ya kawaida unabidi kwanza umtulize mtu, sawa? Lakini mapokeo sasa hivi wengi watakubali kwa huo muda, watatumia dawa.
Mm.
Wakishaona wamepona tu, dawa wanaziweka pembeni. Na hawajui sasa hapo ndo hatari kubwa sana. Kwa sababu umeshaanza zile dawa, umeshaenda kwenye hali ya kawaida. Sasa ukiachilia dawa, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo pressure ina shoot mpaka juu.